Makanzu, mimi nimechoka mshikaji wangu. Alafu isitoshe tunakoelekea tupajui.
Si ni huku?
Yaani Makanzu mwanangu unanichosha yani da basi anyway.
Nikazi ni huku, twende twende huku huku.
Ndio.
Mwai samani.
Bila samani.
Nilipenda kuuliza kwa mzee Mtomawe.
Nyie ni wageni kijiji hiki eh?
Eh, ndio.
Ah, kwa sababu naenda huko huko, acha tu niwapeleke tuongozane.
Wa twende.
Kaka mambo.
Poa.
Huu hapi kaka. Wewe matembele.
Poa kwema. Haya twendeni.
Kwa shida na raha mimi na Saluvia, ye ananipenda mimi nampenda pia. Saluvia mama, we Saluvia, we dada soliso kama na kukejeli, mimi na mpenzi wangu kutoka moyoni.
Kaka mambo.
Dada huyo.
Niambie.
Safi, habari yako?
Safi. Naweza nikakusaidia kuchota maji?
Naona kama madumu yamejaa.
Basi kama hutojali baadaye nije kwenu kuwasaidia kazi nyingine ndogo ndogo.
Unaonekana mkarimu. Sio mbaya, labda siku nyingine kwa sababu siku ya leo kazi zote nimefanya nilivyoamka tu asubuhi. Labda siku nyingine dadangu.
Mimi naitwa Aisha. Sio kama.
Jina langu nitakutajia, ila isipokuwa niahidi kitu hicho. Nikikutajia jina langu hutocheka.
Kwa nini nicheke sasa?
Maana watu wengi kila anayemtajia jina langu lazima acheke. Mimi naitwa Matembele.
Matembele. Sawa.
Sawa? Ah, dadangu mimi nilikuwepo.
Poa.
Mama we Saluvia, we dada soliso kama na kukejeli, mimi na mpenzi wangu kutoka moyoni, ananipenda kumwacha mimi sizani. O Saluvia mama, jina lake Saluvia, ananijolea mimi nampenda naye ananipenda pia. Saluvia, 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 Saluvia mama, mwenzenu mimi naandamwa na majini. Saluvia huyo kumbe jini ananiweka tiani, kumbe jini. Saluvia mama, kumbe jini. Saluvia, Saluvia, kumbe jini. Saluvia mama, kumbe jini. Kumbe jini. Kumbe jini. Kumbe jini.
Odi. Alima. We Alima. Una raha, unalala mchana.
Amna uchovu tu.
Asante leo mpaka nimeamua kuja mwenyewe maana sio kwa kujisusa huko. Una raha, unalala mchana shoga yangu.
Uchovu shoga yangu, hapa nimechoka, najisikia vibaya tangia jana.
Sio kwa uchovu huo shoga yangu.
Yaani nimechoka sana.
Basi sawa, maana hicho sio kilichonileta hapa. Mimi kuna kitu nimekuja, yani wewe kama mtu wangu wa karibu, kama rafiki yangu, nilikuwa nataka unipe ushauri kuhusu kitu fulani. Kiukweli mimi kuna kijana nimetokea kumpenda sana hapa kijijini.
Na kwani nafikiri kwa napenda na Mbuzini.
Sasa Mbuzini anafuata nini hapa? Sio Mbuzini.
Nani?
Kuna mtu mwingine nimempenda. Ila sema huyo kijana ni mgeni hapa kijijini, anatokea pale kwa mzee Mtomaa. Nampenda sana huyo kijana kiukweli. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa unipe ushauri.
Sasa nataka kuvunja aje ahadi za wazazi wake na wazazi wake yeye.
Hata tukivunja ahadi ni sawa, kwa sababu Mbuzini sio chaguo langu, ni chaguo la wazazi wangu. Huyo Mbuzini unayemtaka wewe, huyo mimi kwanza yani ni wazazi tu ndio wamenilazimisha, ila mimi mwenyewe moyo wangu haupo kwake kabisa. Kiukweli mimi nampenda sana huyo kijana, ndio maana nikakwambia uje kunishauri.
Wewe cha kushauri sina, mwenyewe nahofia sana maisha yangu. Mbuzini namjua jinsi alivyo.
Sasa wewe, mimi nimetoka huko nyumba zote nikategemea nikija hapa nitapata msaada wako. Sasa mimi sasa kama wewe una cha kunishauri mimi nitafanya nini sasa?
Shoga yangu cha kushauri sina, wewe nenda.
Basi sawa, kama una cha kunishauri, maana mimi hapa sijui hata mimi nitafanya nini sijui. Basi sawa, maana mimi nimetoka huko nimepita watu wote nikajua wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Kama umekosa cha kunishauri sawa, usinipite mpaka hapa. Haya.
Saluvia, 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 Saluvia,
Naona ndio umefika.
Yeah, nimefika. Umeniita hapa miembe mitatu.
Unajua mimi naye ni muda sasa tumefahamiana toka umekuja hapa kijijini. Umekuwa mtu wangu wa karibu. Tunasaidiana baadhi ya vitu.
Ndio.
Hii hali imenipelekea kwamba kuna kitu nahisi katika moyo wangu.
Hali gani hiyo?
Yaani najikuta kadri siku zinavyozidi kwenda natokea kukupenda huko mbele.
Sitaki kuwa mnafiki kwako. Samahani. Aika, mimi nakuchukulia kama rafiki yangu, dada, ndugu yangu. Zuia basi hayo mazoea ya moyo wako, hicho unachokifikiria ikiwezekana.
Nimeshindwa kujizuia sasa.
Sipo tayari kwa hilo. Na ni bora tu niwe muwazi kwa sababu na maana yangu kuwa muwazi. Sitaki kuwa muongo afu kesho kutwa jumba bovu likaje kanidondokea nikaonekana mnafiki mbele yako. Hapana. Sipo tayari kuwa na wewe. Na hata kama ningejua basi kuwa umenitia hicho, sidhani kama ningefika hapa.
Ndio maana nikatanguliza samahani. Yaani kama hichi ninachoongea na kukera, naomba unisamehe, ila tu ndio hivyo, yaani imetokea, siwezi kujizuia sasa.
Sipo tayari.
Hem, jaribu kunisikiliza hata kidogo basi. Basi niambie mimi kitu chochote nifanye, mimi nitafanya.
Kaa.
Saluvia, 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 Saluvia,
Ah, shemlake.
Ehe, bwana nilivyokuona shemeji yangu.
Niambie shemeji yangu.
Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo lipi hilo?
Aika sasa hivi ana mwanaume mwingine.
Shemeji, unasema kweli?
Eh, na mwanaume mgeni katika kijiji hichi.
Ni mwanaume yupi huyo?
Huyo mwanaume anakaa kwa mzee Mtomae.
Aika huyu naye muamini ana mwanaume mwingine? Asante shemeji kwa taarifa. Nashukuru.
Ila tu nilikuwa nakuomba kitu kimoja, usiende tu kunitaja.
Na wala siwezi kwenda kukutaja. Nitaleka moyoni. Usihofu shemeji yangu.
Wanaume wengine wasiambie neno.
Saluvia, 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 Saluvia.
Oh, mashallah, yalishapona majeraha, roho kwatu imejaa furaha, kufa kwa jana kulala.
Mimi na nani aliyochanganyikiwa?
Ha?
Unadhani sijui mambo unayoyafanya?
Sasa mimi nimefanya nini?
Ah, unasahau makubaliano ya wazazi. Wazazi wangu na wazazi wako.
Afu kumbuka wewe ni chaguo la wazazi wangu na sio chaguo langu mimi. Mimi nasikiliza moyo wangu nataka nini? Si unanielewa? Wewe sio chaguo langu na sijai kukupenda hata siku moja.
Mimi ndo chaguo lako. Alafu unaniletea sana kiburi, unaniletea dharau. Kisa matembele wako.
Wewe kwambia nani hayo mambo?
Ah. Ulizani sintofahamu, ulizani sintojua. Nimejua fika. Sasa basi, huyo matembele wako nitamuonyesha hataishi kwa raha katika hiki kijiji.
Sasa sikia. Tena ukitaka ujue upande wangu wa pili, ukitaka ujue rangi yangu nyingine, mguse Matembele. Tena yani hapo tutavurugana kabisa, yani tutavurugana tena, itakuwa vita kubwa baina yangu mimi na wewe. Na ukitaka tusiongee dunia nzima, hata watu wote wafe tubakie wawili, siwezi kaongea na wewe, mguse Matembele.
Hauna kiburi cha kunionyesha mimi. Wewe kwangu bado mtoto mdogo.
Unataka vita sasa, si ndio?
Fresh.
Watu wengine wakoje?
Unamshika simba masharubu eh? Angalia sana.
We dada soli soka na kukejeli, mimi na mpenzi wangu kutoka moyoni, ananipenda kumwacha mimi sizani. O Saluvia mama, jina lake Saluvia, ananijolea mimi nampenda naye ananipenda pia. Saluvia, Saluvia, Saluvia.
Ehe, tena bwana nilipokukuta. Mdogo wako Matembele nimemkuta.
Wewe nani?
Ah. Mnaishi na wapenzi za watu bila kujua wanaume zao kina nani? Ah, unajisaulisha.
Mimi sijakuelewa, una maana gani?
Sasa basi, ukitaka mdogo wako asiishi salama, aendelee na mpenzi wangu Aika.
Nani?
Jifanye kama hujui. Nitamfanya vibaya. Jifanye kama unazingua, jifanye kama chizi.
Mwambie
Achane na mpenzi wangu Aika.
Kwani wewe nani?
Mimi naitwa Mbuzini. Mbuzini. Mpe huo ujumbe, mpe hiyo taarifa. Mdogo wako Matembele nitamuonyesha akiendelea kumfuatilia mpenzi wangu Aika. Mbuzi mmoja nyie.
Saluvia, Saluvia, Saluvia.
Halima. We Halima.
Karibu nakuja.
Njoo.
Karibu.
Bora hata nilivyokukuta kwanza. Mwanamke mbea wewe.
Mambo yangu nini tena?
Unamuuliza nani? Kilichokutoa hapa miguu yako 1 2 3 4 5 mpaka uende kule kwa Mbuzini uanze kumwambia au sijui sasa hivi mimi na mwanaume mwingine sijui kilikuwasha nini?
Saluvia, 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 Saluvia.